Mambo vipi?
Uko vizuri?
Alhamdulillah, niko sawa sawa.
Kwa mara ya kwanza nimeishuhudia Singida msimu huu mechi 7 kuanzia kwenye Kagame Cup, kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa kwanza wa ligi kuu, kapata sare moja tu, mechi zote ushindi 100%.
Takwimu hizo.
Kumbe nimeiva
Umeiva kijana. Na waandishi wa habari siku hizi na watangazaji, ukitaka kumjua mwandishi na mtangazaji makini, sikiliza anapoongelea data.
Mechi 7.
Maana siku hizi tuna uhaba wa data. Watu wanaongea kwa hisia, yani opinion, yani mtu hisia yake anaita ndio uchambuzi, kwamba mimi anachambua lakini ni hisia, yani moyoni ana feel nini. Lakini ukichambua kwa kuweka takwimu kama ulichokisema, tafsiri yake ni kwamba mtu anune, afurahi, huo ndio ukweli.
Ndio.
Kwa hiyo kwa takwimu zilizosema, kwanza hatujapoteza mchezo hata mmoja.
Kwenye michezo 7.
Yaani msimu huu tangu tumeanza kuanzia pre-season hata kule tulikuwa tunafanya mechi za kirafiki Arusha, hatujapoteza hata mchezo mmoja. Na mpaka leo hii tumeingia kwenye mashindano hatujapoteza hata mchezo mmoja. Huu ni mwanzo mzuri kwa Singida Black Stars na tunaamini tutakuwa na mwendelezo mzuri zaidi.
Mechi ya leo dhidi ya Chukuchuku hapa KMC. Mechi kama ilionekana kuwa ngumu hivi, ila watu wanasema timu kubwa imechukua matokeo.
Yaani mechi ngumu na KMC.
Au si watu wa mpira ndo wanavyosema mechi ilikuwa ngumu?
Singida haina Chama,
Rupia.
haina Rupia. Mechi na yani
Chuku mwenyewe kaanza nje.
wengi tu Chuku ameingia kipindi cha pili. Singida haina Chakei, imecheza na Chukuchuku na bado ameshindwa kufurukuta.
Kina Lianga hawaonekani kabisa.
Hivi tungemfungia booster la hao niliowataja, angekuwa na hali gani? Level ambao Singida Black Stars tumeshaingia sasa hivi ni level ya timu kubwa.
Simba na Yanga au?
Yaani kuna kipindi mimi nilikuwa nashindwa kusema Singida ni timu kubwa kwa sababu nikiulizwa ehe, kwa lipi? Yaani wewe sawa umesema ni timu kubwa. Kwa lipi? Nilikuwa sina cha kusema.
Cha kusema.
Sasa hivi nikisema Singida ni timu kubwa, nitakwambia tuna ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati.
Masanza.
Ukubwa ni kuwa na makombe, umevuna ulichokipanda na umefanikiwa kunyanyua.
Makombe, mataji.
Yaani hata mtu akienda akagugo leo hii Singida Black Stars, picha ya kwanza anakutana nayo pale Chama, AUCHO, Gamondi, Masanza na wengine,
Wako bana. Na kombe linaonekana.
tunashangilia na kombe letu. Timu yoyote kubwa ukiisearch unakutana kwanza na picha hizo. Lakini leo hii ukienda kuisearch Kinondoni, Kinondoni MC
KMC. Inatokea uwanja.
tena wanapiga drone shot kule juu na daladala za Mwenge.
Zinaonekana.
Kwa hiyo sisi tumeshaingia kwenye ukanda mwingine, na hii sio, tunarudi pale pale. Ukiongea kwa data au kwa fact, mtu aumie, anune, achukie, inabaki kuwa ukweli. Tumeingia kwenye level hiyo, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia tunashukuru sana management ya Singida Black Stars na uongozi kwa ujumla kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kutengeneza hii project, na leo hii tunaweza kujivunia kwa mafanikio haya ambayo tunaanza kuyapata.
Watu wengi wanaamini sababu hii ya Singida kuwa na cream ya wachezaji wengi wazuri, labda kwenye wakati wa usajili kuanzia dirisha dogo pale, mabwenyenye wanaweza kaingia pale kwanza kuibomoa Singida, ila huyu tunamtaka huyu Singida hii project yake kuna timu ambayo inaweza kuja kuitingisha.
Tulijua tunaingia kwenye area ambayo ina wanaitaga the survival of the fittest. Yaani tumeingia kwenye zone ambayo mwenye nguvu ndio anayetamba. Tulijiandaa mapema. Leo hii ukija kumchukua mchezaji Singida hauibomoi. Ukija ukamchukua kocha kwa kudhani kwamba unaibomoa Singida, utatupa faida tu.
Au ibomoe.
Utatupa faida tu ya kuingiza na kwenda kuchukua vyuma vingine. Mfumo ambao tunaishi nao ndani ya Singida wa kuendeshea timu yetu, yeyote anaweza kuja kufanya kazi mradi tu awe na ubora na akatupa kile ambacho tunakitarajia. Kwa hiyo tuliingia tukijiandaa hivyo ili kuepusha hofu. Nikupe mfano labda wengine hamuelewi.
Ndio.
Kuna timu leo hii ukiingia ukampa kocha wao ofa, kocha akanogewa na ile ofa akaamua kuondoka, hiyo timu inayumba kwa sababu hakuna kocha mwingine ambaye, yani hata caretaker hakuna. Yaani kuna timu ambazo hata yule mtu ambaye
Sasa hapo unawabomoa watu sasa Masanza.
sina, tunaongea kwa fact. Leo hii kuna timu kocha wake akapokea ofa akaondoka, ile ofa ikawa nzuri zaidi, ikamlazimisha kuondoka.
Akaondoka.
Timu inapata stress, watu wanachanganyikiwa, hakuna mtu wa kusimama hata siku nne,
Siku moja tu yani.
hata siku moja.
Hayupo ambaye anaweza akaivusha timu mpaka itakapopatikana kocha mwingine. Mfumo huo Singida Black Stars upo imara. Yaani leo hii hata aondoke nani kwenye timu, tayari kuna watu mbadala wa kuweza kuhandle situation ikakaa sawa, tukasonga mbele anapopatikana mwenye nafasi yake.
Umeshahama huko.
Hiyo ndo tofauti ya Singida na timu nyingine. Hamjasikia kuna timu imeazima kocha?
Hizo exclusive sasa Masanja.
Na imekuwa kila anapotokea kocha wao anaondoka, wanatafuta wapi kwa kwenda kumnyofoa kocha.
Kwanza hapo hapo.
Yaani ndani ya timu hakuna mfumo ambao hata ikitokea kuna hali ya kibiashara imetokea, labda kocha akaondoka, basi kuwe na mtu ndani ya timu ambaye anaaminiwa anaweza akasimama pale kama caretaker.
Si ana kadi nyekundu lakini Matola.
Sasa unataja majina tena, mimi sijui unaongelea timu gani.
Mwendo wa kodi tu.
Mimi naongelea kwa ujumla.
Hamna.
Singida Black Stars wako mtu hata wanne ambao akitokea huyu ameondoka, ndani ya timu tuna idara ya ufundi. Idara ya ufundi kazi yake ni kumanage situation zote za kiufundi. Yaani panapokuwa na stress ya kiufundi, idara ya ufundi inachagua wewe kaa hapo, wewe kaa hapo, wewe kaa hapo. Tukipata mbadala mtu sahihi anakuja na kazi, wewe mnapisha, mnaendelea kufanya shughuli nyingine.
Ataendelea na kazi.
Hiyo ndo Singida Black Stars.
Hapo hapo Masanza. Bwana, ndani ya klabu ya Simba kocha wao mkuu ameondoka Fadlu Davids. Inasemekana anaenda Raja Casablanca, lakini tangu aondoke, moja la jina la mwalimu ambaye anatajwa kuja kurithi mikoba ya Fadlu Davids ni mwalimu wa Singida Black Stars Miguel Gamondi. Masanza, wewe ni afisa habari wa kikosi cha Singida Black Stars. Hapa hapa tuweke bayana. Bwana, kwanza Gamondi amepokea hiyo ofa na je, mtamruhusu aondoke kwenda Simba kwa sababu anatajwa kweli kweli na tunafahamu Gamondi ni kocha mkubwa.
Sasa Gamondi iwe amepokea ofa, iwe hajapokea ofa, hiyo ni kati yake yeye na management yake. Yule ni mwajiriwa wa Singida Black Stars, si ndio? Kwa hiyo kama kuna ofa huwa zinaenda kwa meneja wa Gamondi au wa kocha. Ndio utaratibu unavyofanya kazi, sio kwetu. Coach, mchezaji ndio ofa inaweza ikaanza kwa management, lakini lazima ije pia kwa klabu kwamba kaongeni na klabu yake inataka nini. Na hapa pia watu wapate elimu. Hakuna kazi ngumu kama kumbakisha kocha ndani ya timu. Kocha hana dirisha la usajili.
Muda wowote.
Ushaelewa? Kocha hana ile mnaita sijui nini kwamba ukitaka kuvunja mkataba ulipe. Mara nyingi kuna ni rahisi sana kocha kuondoka. Kazi inakuwa ni kwa timu kuhakikisha kama inaridhika na huduma yake, kumuimarishia maslahi pale ambapo inakuja ofa nyingine ili aendelee kutulia. Hicho ndio kinachofanyika. Sitaki kuzungumzia issue ulioisema kwa sababu hata mimi naiona mitandaoni.
Hata wewe umeona lakini eh?
Tunaiona na sisi tumeshazoea. Yaani sasa hivi mtu akitaka kwenda kuzungumziwa sana, jambo lake lizungumzwe vizuri, ahitaji Singida Black Stars. Mtu akitaka kitu kizuri kinatajwa Singida, kwa sababu Singida Black Stars tumesheheni watu wazuri kuanzia benchi la ufundi mpaka squad yetu. Kwa hiyo tunafahamu ukubwa wa kocha tuliye naye, na mimi nilichokisikia ukiachana na taarifa za mtandaoni, ninachokifahamu pia zipo ofa nyingi zimekuja zikihitaji huduma Miguel Gamondi. Zinafika timu hata 9 hivi sasa. Wote wakimtaka.
Hivi mapema tu hii.
Zinahitaji kabisa kabisa. Ni kocha ambaye ndani ya muda mfupi ameweza kuonesha yeye ni kocha bora kiasi gani. Kwa hiyo kama kuna ofa imeshafika kwenye ofisi ya mtendaji mkuu, yeye ndo jamani, msemaji wa timu hapokei ofa au hapokei majadiliano kwamba bwana huyu anataka nini mfanyakazi. Mimi mwenyewe ni mfanyakazi, ni mtendaji mkuu, ndo shughuli zake hiyo. Na jambo likishakuwa rasmi au likishakuwa lina uelekeo wowote, analileta kwa idara ya habari kwa ajili ya kuwafahamisha wadau na mashabiki au kulifafanua. Kwa hiyo hilo sijalipokea rasmi kutoka kwa mtendaji mkuu. Kwa hiyo kama lipo, Singida si mnatujua. Sisi ni watu wa kuficha ficha, sisi ni watu wa kuficha ficha taarifa.
Hamna baya. Na hata kama mkiwapa mtasema tu tumewapa.
Kwa hiyo likija mtalifahamu, lakini mpaka sasa mmeona Gamondi amekaa hapo, ameiongoza timu yetu, tumepata ushindi wa kwanza, na ameongoza timu yetu kule Rwanda tukapata pia ushindi wa kwanza kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo Gamondi yeye focus yake sasa hivi ni Singida Black Stars, na mpaka dakika hii bado ni mtu.